Ninyi mnajua nimekuwa rafiki sana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, si ndio? 2013 nilikuja uwanja huu na hawa marafiki zangu wawili, si ndio? 2017 nimekuja nao hapa tena tukaomba kura, si ndio? Na hata mlitupa mikuki tatu twende tuwinde, mnakumbuka? Si ilikuwa hapa Posta Ground? Leo nimekuja hapa kuambia ni kwa nini nimewachana na William Ruto. Tarehe 9 mwezi ujao 2022, kura yangu ni kwa Raila Amolo. Watu wa Bungoma, mtaweka kura yenu hapo kwa baba na mama. Hebu nione mikono yenu. Ujue huyo jamaa amekuja akanitusi juzi kule Tanzania, mlisikia? Yaani mimi nikashangaa, jamaa anasema sijui mimi mwanamke yake, kwani alileta ng'ombe hapa Bungoma? Lakini nimesema najua mlikasirika sana na hilo jambo. Mlikasirika sana na hilo jambo. Lakini hasira yenu tarehe 9 mwezi ujao aionee kwa debe, sawa sawa? Mwambie Ruto hayo madharau ya Ruto tarehe 9 atakayemaliza ni Martha na Rao. Hebu sema hivi, tarehe 9 mwezi ujao madharau ya Ruto yatakwisha na Martha na Rao. Hebu nione mikono hapo. Na ile sababu ameanza kunitusi, sababu mimi nilisema sitakubali siasa ile ameanza. Mumesikia sauti yake? Amesema Trans Nzoia ni ya Wasengwer na Wapokot, Waluhya, Wajaluo, Wakisii, Wakikuyu wote walio kule ati watahama. Bungoma mna mashamba ya kupea watu wa Trans Nzoia? Mtakubali Ruto achukue uongozi atufukuze Trans Nzoia? Wangapi wanasema Ruto tawe? Ruto tawe! Wetangula tawe! Wetangula tawe! Mara vile. Hilo ndio jambo nimekuja niwaombe hapa siku ya leo. Na wako wale wanakuja hapa kuwadanganya ati serikali ya Ruto Mluhya atapata 30%. Lakini amewapa masharti ya 70%, amewapa na mkono mmoja. Masharti makali sana. Huyu baba tayari tunapoongea ashatangaza hadharani, atakayesimamia National Treasury ni huyu ndugu yetu Oparanya. Atakayesimamia Senate ni Speaker Marende. Na mimi kijana wenu amesema nibaki hapo nichunge mambo yote ya ulinzi. Sawa sawa? Bebungoma, ubwami bwa Kenya buli kimiandu, bali ubwami kimiandu. Oparanya yote kwimela kimiandu kya Kenya.